Bola nditse kwa sababu mimi ni mtu wenu, mwamanye nendiwo shenyala khukosa khwitsa tawe, kwa sababu mimi natembea na watu wangu. Khulwokhubera ekhupanga orio muno sana buli lwosi kalia kosi kumwakholera khumeka sure mbu endi mbunge wenyu. Khulwokhubera emalanga embola mbu olonyola omundu akhabe bunge miaka minji na hawezi tafuta nafasi, hawezi kapata nafasi ya kuongoza, lakini mkanipatia nafasi kama kijana mdogo ambaye alikuwa na challenges mingi za hapa na pale ambazo nyinyi wenyewe mnajua, lakini mkaniamini, mbola tawe omwana no mwana no mwana mwisikwa, omwana ali mwita, omwana Nyasaye amurama mafura, omwana ono kalala balamu omukhasi abalamu omwana lekhasa khumwireyo mana likhuwelo likilanga buli lwosi shengonanga ta bana befu, buli lwosi nembara baye bamama bano nekhole shina bana bachama kweli basangala kweli khupanga orio muno. Nemala embola mbu shilayi shenyala khukhola ni kumake sure kwamba watoto wao wanasoma. Ndio umeona mambo yetu ya masomo ndio ajenda kuu katika uongozi wangu, kwa sababu niliwaambia in the next 10 years from now nataka niongoze constituency ambayo kila mtu anajielewa. I want to have everybody ambaye anajua kile ambacho kiko ndani mwake, na hiyo ndio umeona mambo ya masomo tumeanza kuona improvement kubwa katika Mumias constituency. Tulikuwa wakati nilikuja katika uongozi tulikuwa tunapeleka watoto 400 peke yake katika chuo kikuu, lakini sasa saa hii kwa sababu ya ile bursary ambayo tunapatiana kwa kila mtu, umeona watoto wamekuwa na wakati mzuri wa kusoma na tumefikisha watoto 1000 ambao wanaenda direct to the university, na hiyo ni the biggest achievement yangu ambayo inafanya roho yangu inafurahi. Na huu mwaka huu tumekuwa na mkutano na wale principals wote, wale principals ambao walikuwa wanazembea kwa kazi walitolewa, wale ambao wako sasa wameniashua mara hii tunapeleka watoto 1500 katika chuo kikuu. Na hiyo kwa sababu pia mikakati ambayo nimeweka in place every mwaka, kila mwezi wa April natafuta pesa kutoka KCB wananisaidia, alafu naleta career day ya kuleta wanafunzi wote kuwa pale KMTC, shule zote za form 4 naleta wanafunzi wa different university kuja kuongelesha. Hiyo ndio vitu ambayo imefanya watoto wetu wasichana wameimprove, level ya kupata mimba imerudi chini, kwa sababu pia wao wanajitambua na wanajua ambapo pale wanapoenda. Na hiyo ndio kazi ambayo nataka nifanye. Kando na hiyo pia tumekuwa na ile mpango ya Jiajiri Kenya ambayo ni kuangalia wale watoto wetu ambao walifika class 8 wakakwamia pale, ama form 2 ama form 3 wakaacha pale kusoma. Sasa wale tumechukua, nataka nishukuru ma chiefs na assistant chief walinisaidia na tukapeleka Wanga TTI. Tulikuwa tunawalipia 21,000, KCB na walipia 21,000. Hiyo mradi sasa wote wameenda, sasa wako kwa attachment, na nataka next year tunataka tena tuanze the next lot, ili ya kwamba hakuna mtoto yote atabaki. Nataka kuwa carpenters, wengine wakuwe masonry, wengine wakuwe electrician, wengine wa kushuka na mambo mengine na kama na haya. Hiyo ndio kazi ambayo tunafanya. Kando na hiyo pia tumeleta pia pale, tumeongea na governor, nimeleta pale KMTC. Sasa tumewaambia kuna wasichana wetu na watoto wetu ambao watakuwa kwa madaktari. Sasa ameniashua ya kwamba ataleta ile scholarship program ili ya kwamba pale KMTC nimeleta nursing, clinical medicine na zingine pia watoto wetu wasomee pale, alafu na zingine zikiendelea na Wanga pia wana imejenga pale vizuri sana na hiyo mradi. Nataka pia niombe msamaha, huu mwaka tujapatiana bursary venye tulipatiana ile miaka ingine kwa sababu ya KMTC na Wanga, lakini zote nimelipia hiyo 100 million. Sasa next year ni bursary kwa fujo, mnajua venye watu tunafanya, si ndio? Mwisho ni mambo yetu ya mabarabara. Tumekuwa na hii barabara imekuwa na shida sana, lakini niko happy na chiefs wamefanya public participation, na sasa hii barabara tumeongea na wameleta ile, wameelewana venye itapita iunganishe na huko chini. Sasa jana wakati nilikuwa kwa matanga huko, tukaongea na kina Kenyatta Mwanza, sasa na nikaongea na ule chief officer wa county anaitwa Kundu. Sasa yeye ananifacilitatea kunifungulia mlango hiyo njia dosing, alafu mimi nita maintain hiyo barabara kuendelea mbele mbele.